Naam, mtazamaji, karibu twende kwenye mahojiano yetu siku hii ya leo ambapo tunazungumzia namna ambavyo unaweza kurejesha matumizi mazuri kwa baadhi ya taka ambazo huwa mara nyingi baada ya kutumika vifaa kama vile vya plastiki inakuwa ni takataka na zinatupwa, hali ambayo inayopelekea labda kuharibu mazingira ambayo unayoishi au mazingira mengine. Hapa tutazungumzia zaidi hiki kifaa cha plastiki na namna ambacho kinaweza tumika tena ili kutengeneza vitu ambavyo vinaweza tumika majumbani au mazingira ambayo tulionayo. Tuko na baadhi ya vifaa ambavyo vimetengenezwa hapa kwa njia hiyo, na tutakuonyesha kwenye wakati mkutano ama majadiliano yetu yanavyoendelea, na vile vile tunakushirikisha mtazamaji kwenye swali letu hii leo la Twitter poll ambapo tunakuuliza, je, unaunga mkono hatua ya kupiga marufuku mifuko ile ya plastiki? Kulikuwa na hiyo hoja hapo kitambo, lakini je, unaunga mkono hatua ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki kutumika? Kule Rwanda nakumbuka kuna wakati wamepiga marufuku mifuko hiyo kutumika, na ni hali ambayo imewasaidia sana katika kuimarisha hali ya usafi na hata namna ambavyo wanapokwenda madukani kuna mbinu mbadala zimekuja ya kutumika kama mifuko, lakini hapa nchini Kenya tunatumia, ingawa kulikuwa na sheria ambazo zilipelekea kidogo zikabadilisha namna ambavyo mifuko ile inavyotengenezwa kupitia uzito wake. Kwenye swali letu hii leo ndio maana tunakuuliza, je, unaunga mkono hatua ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki? Unaweza kushiriki mtazamaji kupitia swali hili kwenye mtandao wa kijamii. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia @Ali Manzu, @KTN News, hashtag ambayo tunayotumia bila shaka ni ile ya Jukwaa la KTN. Hii leo basi nina kijana mmoja hapa ambaye amekuwa akifanya kazi ya kubadilisha taka ambazo zinazotokamana na plastiki, yani taka zenyewe ni plastiki, anazitumia baadaye anaziokota na anazifanyia usafi, ukarabati fulani, na anatengeneza vitu ambavyo vinakuwa vinatumika tena majumbani ama vinatumika kwa mambo mbalimbali kwenye mazingira ambayo tulionayo. Inavyofahamika hapa nchini Kenya huwa tunazalisha mifuko takriban milioni 24 ya plastiki kila mwaka. Nusu ya mifuko hiyo huwa inakwenda tu inatumika kama vifaa vingine ambavyo vinaweza kutumika, vinatengenezwa kupitia takataka hizo za plastiki, lakini zinazosalia huwa zinakuwa ni uchafu tu. Je, unaunga mkono hatua ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki? Mtazamaji, hilo ndilo swali letu siku hii ya leo, na moja kwa moja nina mgeni wangu hapa Ishmael Hezekiah. Asante sana kwa kuweza kufika siku ya leo kwenye kipindi hiki cha Jukwaa.
Asante sana.
Tuelezee yani kwa manufaa ya mtazamaji wetu ambaye anayekupata hivi sasa, ni kazi gani unayofanya?
Mimi ni mratibu wa uzalishaji katika kampuni yetu ya COREC, kwa urefu yaitwa Continental Renewable Energy.
Ndio.
Sisi twafanya kazi, kiwanda chetu kiko huko Kariobangi South, na sisi husaga taka plastiki na kuvifanya kuvigeuza kuwa vifaa vya ujenzi vya bei nafuu.
Aha. Aha.
Sasa sisi hutumia taka plastiki ambayo tuna vijana ambao tumewachukua kutoka kwa jamii, tumewaweka katika vikundi ya vijana kama 10 hivi.
Mhm.
Tuna vikundi saizi 15 kwa sababu vijana ni 250, na hawa vijana katika hivi vikundi huokota plastiki.
Mhm. Mhm.
Tumewatengenezea mashini za kusaga plastiki.
Aha. Aha.
Sasa hao husaga hizi plastiki, alafu zikija katika kiwanda chetu tunatengeneza bidhaa kama hizi vile waweza ona.
Mhm. Aha.
Tuna hapa tuna
Tutakwenda kwenye bidhaa, tuje bado kwenye hili swala la vijana. Nyinyi wenyewe ni vijana na muna kampuni yenu, kumaanisha kwamba munazalisha nafasi za kazi kwa vijana wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vijana wenyewe je, ni vijana aina gani?
Vijana hawa wako katika umri wa miaka 18 mpaka 30.
Aha.
Na vijana hawa katika jamii walikuwa na vitendo ambavyo havikubaliki.
Tuseme walikuwa na vitendo vya uhuni, ukora, uhalifu.
Ndio, kuna ukora, uhalifu, ulevi, na kupitia kwa njia ambayo tunatumia kusaidia hawa vijana, tuna kama World Vision ambao tunafanya kazi na hao.
Aha.
So katika programu zao Hawa vijana hupata nafasi ya kupata jinsi ya kujisaidia.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi huwapa kazi, tunawapa training ili waweze kupata hizi skills ambayo wanahitaji kujiendelesha kimaisha.
Unajua, kumtoa kijana kule alikuwa akifanya uhalifu na mambo kama hayo na kumgeuza ni mchakato mzima wa process nzima. Je, wengi huwa ni wajeuri kwanza. Wacha nikwambie, nishawahi kushirikiana na vijana kama hawa. Vipi mnawabadilisha hawa vijana mpaka yani wanajikubali kwanza kurudi katika jamii na kushiriki katika kazi ambazo bila shaka huwa ni kama wanajipa majukumu wenyewe?
Ukiangalia vile jinsi tunavyofanya kazi huko Korek,
Aha.
kabla tuchukue vijana, kuna timu ya watu ambayo kazi yao ni kuidentify hawa vijana. So wanaangalia wale ambao wanadai kubadilika, hawapendi ile kazi ambayo wanafanya, I mean, kuibia watu na hayo mambo yote, lakini wana ile taka la kubadilika, ni ile yenye hawawezi jisaidia wenyewe kwa sababu labda hawawezi pata ile pesa ya siku ya kujipa mlo, na ni ama ni vile juu umaskini.
Mhm. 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 Ndio, ndio.
Sasa juu ya hii yote tuna watu ambao kazi yao ni kuwatambua, ambao alafu wakishawatambua ni kuwaweka katika vikundi ambavyo kutoka hapo wanapata training kwanza, jinsi ya kujidumu, jinsi ya kutafuta kila siku kwa njia halali.
Aha. Mhm. Ndio. Ndio, ndio. Aha.
Alafu baada ya hapo ndo wanafunzwa kutumia hizi mashini ambayo tunawatengenezea. Sasa hawa vijana si wote hufanya kazi moja, wana kazi tofauti tofauti.
Aha.
Kuna wale huokota taka, kuna wale husaga taka.
Mhm.
Sasa wanaokota taka, wengine wanaokota kutoka kwa viwanda, wengine kutoka kwa dump sites, na wengine bado wanafanya katika kiwanda chetu.
Mhm. Vyema kabisa, na ndio mnawashirikisha na wao ndo wanaokota hizi plastiki.
Ndio.
Hapa nyinyi huwa muna deal ama mnawashughulika sana na takataka za plastiki peke yake?
Hatufanyi taka la plastiki peke yake, tuwafanya pia organic waste, na hizi ndio tunageuza ziwe makaa kama vile waweza ona hapa.
Aha. Aha. Ndio.
Sasa hizi makaa tunatumia biodegradable waste, na hizi pia vijana hawa bado ndio huziokota, alafu wanazicarbonize.
Aha. Mhm. Unapozungumzia uchafu kama huo hapo, unazungumzia uchafu gani? Biodegradable waste ni uchafu gani?
Biodegradable waste hapo hatuongelea chakula inaoza.
Aha.
Hapa tuko na vumbi la makaa, tuko na hizo ndo sana sana tunatumia, lakini pia hii makaa zatengenezwa na any form of biodegradable waste kama vile hata hyacinth.
Aha. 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 Aha.
Ni vile mahali tuko hapa Nairobi hiyo haipo, lakini pia waweza tumia vumbi tokana na mbao, sawdust, alafu I mean, kitu yoyote yani ambayo yaweza oza.
Ndio. Haipo mpaka sehemu za Kisumu kule. Aha. Na ni shughuli ambayo mumeifanya labda kwa muda gani na kufikia sasa, je, imewasaidia nyinyi kama vijana?
Tumefanya hii biashara sisi, huu ni mwaka wa 3, na naweza sema tumekuwa, kwa sababu tukianza bado tulikuwa na ule tunajaribu kujisaidia, tuone jinsi gani pia sisi tunaweza saidika na pia tusaidie vijana wenzetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na katika hiyo process tumekutana na shida mingi, lakini tumekazana, na naweza sema kwa hizi miaka 3 tumeweza kupeana ajira kwa saizi directly ni watu 22 na indirectly ni wamefika saizi around 300.
Mhm. Aha. 500, 300.
300 ndio.
Vyema kabisa. Taka zenyewe labda unasema kwamba vijana ndo wanahusishwa, makundi ambayo mmewagawanya watu makundi 15, vijana 250 kama ulivyonielezea.
Ndio.
Vijana wenyewe wanafanya nini kuanzia asubuhi mpaka jioni angalau wapate uchafu huu wa taka hizi za plastiki?
Sasa hawa vijana vile tumeweka kwa hizi vikundi, kuna wale wenye huokota taka za plastiki, kuna wengine huokota hizi haya taka mengine.
Mhm.
Sasa wale huokota plastiki kwa mfano, Kazi zao wengine, kuna aina tofauti za plastiki.
Mhm.
Sasa vijana wengine huokota plastiki, tuko na aina for example HDPE, hiyo ndio ile high density.
Mhm.
Tuko na LDP, haya makaratasi,
Aha.
alafu tuko na chupa, machupa hizi za plastiki kama hivi ya maji.
Za plastiki. Ndio. Aha.
Sasa wengine hawa vijana huokota aina tofauti tofauti vya plastiki, alafu wanavisiaga, alafu wanakuja kutuuzia sisi kama kiwanda ili wapate chao chakula.
Aha. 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 Na vifaa ambavyo wanavyotumia kusaga na vitu kama hivyo, huwa nyinyi vijana ndo mumewapa ama wanajitafutia wenyewe vifaa kama hivyo?
Tukishirikiana na hizi kampuni kama World Vision tumeweza kuwatengenezea, kwa sisi ndio tunatengeneza hizi mashini vya kusaga plastiki.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sisi ndio tunawatengenezea hizi plastiki, I mean hizi mashini, alafu tunawapa na pamoja tumeweza kuwajengea pahali pa kufanyia kazi.
Mhm. Mhm.
Sasa hao kazi yao ni kuja na kufanya na kupata mazao.
Aha.
Ndio.
Sawa sawa. Na hizo plastiki wakati zinapofika kwenu sasa, nyinyi huwa kuna kazi nyingine zaidi mnayofanya katika, ni kazi gani?
Ndio. Kazi mingi inafanyika katika kiwanda chetu. Kazi yao ni kutayarisha.
Aha. Aha.
Lakini wakishatayarisha hizi plastiki, kuna kiwango ambayo tumeweka, tunajua hii ndio kiwango yaweza ingia, hii ndio kiwango haiwezi.
Aha.
Sasa tumeweza kuwajulisha na wanajua kiwango yenye tunataka.
Aha.
Na tukishapokea hii plastiki, zinapitia katika mashini zetu ambazo ni customized, zaitwa extruder.
Mhm. Mhm.
Na katika hizi mashini ndio tutaweza kutengeneza hizi bidhaa ambazo waona hapa juu ya meza.
Mhm. Na katika kutengeneza nyinyi ni vifaa gani mnavyotumia kuhakikisha kwamba mnatengeneza vitu ambavyo mnavyovitengeza?
Kuna mashini kadhaa, si ati mashini moja tatumia kutengeneza hivi vitu vyote.
Aha. Ndio.
Tukishapokea plastiki ambayo imesiagwa, kutengeneza bidhaa tofauti tofauti, tunahitaji mashini tofauti pia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sawa, tuna yale ya kufinya kutengeneza vitu kama hizi tiles za paa ya nyumba.
Tiles. Aha. Aha.
Tuna hizi vikingi vya plastiki.
Aha.
Lakini kuna mashini moja yenye sana sana inatumika katika process yote ambayo nakwambia inaitwa extruder.
Aha. Aha.
Sasa hii mashini, plastiki ambayo inaingizwa hapa ndani inalazimishwa kwa pressure nyingi sana, ndio inakuwa compressed, inashikana.
Mhm.
Ikishikana hivi ndio inaweza kuwa molded into any product waona hapa.
Mhm. Aha.
Sasa kuwa hizi kama hii plank ya mbao, yaweza kuwa makaa, yaweza kuwa kikingi ya plastiki, ama yaweza kuwa tile.
Mhm. Wakati mnapotengeneza vitu kama hivi, kuna mahali ama stage fulani mnatumia moto?
Ndio.
Aha.
Mashini zetu zote zatumia moto, apart from hii hapa ya makaa ambayo haihitaji moto.
Mhm. Moto.
Lakini hizi zingine tutatumia moto na zinatengenezwa kwa moto mkali wa temperature ya zaidi ya 200.
Mhm. Aha. Swala hili ambalo tunalolizungumzia bila shaka kuna wakati hapa Afrika Mashariki, labda nikupatie tu kumbukumbu kidogo.
Ndio.
Hivi sasa taifa kama la Rwanda kidogo halitumii plastiki sana katika matumizi yake, na wametenga kuna siku fulani huwa ni siku ya usafi, wakati ambapo wanajitokeza wenyewe kufanya usafi huo, lakini mara nyingi hautokuta plastiki. Ni vibaya kwetu Kenya unadhani kutumia plastiki?
Siwezi sema ni vibaya kutumia plastiki.
Aha.
Jinsi ambavyo tunazitupa hizi plastiki ndio mbaya, kwa sababu wapata labda mtu amekuwa amenunua maji akanywa, alafu akalitupa barabarani, ama hata taka, waokotaji taka wengine huokota taka kutoka kwa manyumba, lakini hawavitupi vile inavyofaa.
Aha. Ndio. Barabarani mara nyingi ukitembea unakuta kuna magunia tu, gari imepita, kumeachwa takataka hapo.
Ndio.
Sijui kama ushaweza kuona kitu kama hicho.
Ndio, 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 ndio.
Aha. Na hizi taka zenyewe ni zile zile ambazo zinakusanywa hapa mjini na kwenda kutupwa kama sehemu ya jaa la taka lile lililoko pale Dandora, ndio shughuli zinavyoendelea.
Sisi kitu si hufanya ni Hawa vijana huenda pahali tofauti tofauti, wengine huenda katika hilo jala taka huko Dandora, wengine huokota mitaani, kwa manyumba, na bado tuna wale huokota viwandani.
Aha.
Sasa sisi hukusanya hivi vyote,
Aha.
lakini bado hatuko wengi ili tunaweza kuokota for example taka lote la Nairobi.
Ndio, ndio.
Lakini bado katika sisi kuwa tunataka tuhusishe vijana wengi kwa sababu tunatarajia by 2019 tuwe at least na vijana 800 ambayo tumewahusisha kuokota hii taka yote.
Aha. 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 Bila shaka muna maono. Tuje kwenye baadhi ya vifaa ambavyo mnavyotengeneza. Naona hapa kuna tile kwanza.
Ndio.
Ulivyoingia tu hapa kwanza, ulivyokuwa nayo nilikuwa nadhani ni ile ambayo imetengenezwa kwa kutumia simiti, mchanga na kadhalika.
La.
Kumaanisha mnatengeneza vitu kama hivi.
Ndio.
Na ni mbinu moja nzuri. Labda ni vitu gani zaidi mnavyotumia hapa kando na plastiki peke yake?
Kwa hii taili na hii hapa, kitu ambayo tunatumia ni hatumii plastiki peke yake.
Ndio.
Tunatumia, kuna mchanga ambayo yatumika, kuna stabilizers na kuna plastiki. Hii mchanganyiko yote yaitwa resin.
Aha.
Saa hii mchanganyiko ni ngumu kuliko plastiki na inadumu zaidi hata kuliko plastiki yenyewe.
Aha.
Na hii mchanganyiko yatoa bidhaa ambayo tuwaipa miaka kama 50.
Hivi hii inaweza chukua miaka 50?
Tunatarajia kama miaka 40, 50.
50.
Ndio.
Aha. Na kando na hii kuna vitu vingine pia mnatumia hapa.
Sasa kuna hii zatumika kama kitu yote zatengeneza mbao, tuzatumia hii kifaa cha plastiki kutengeneza viti, kutengeneza meza.
Aha. Hii mnaichukulia kama mbao.
Ndio. Sasa hii ni plastiki ambayo imefinywa ikatengenezwa kama mbao. Mbao twajua waipataga katika inchi kitu kama inchi 4 na inchi 2, alafu na urefu wake yaweza zidi mpaka futi 16.
Kwenye mti. Aha. Aha.
Sasa ni vile watu wengi hawajui kuzitumia kwa sababu hawajui hata pahali za kuzipata. Lakini ndio tumeanza kujulisha watu jinsi ya kutumia hivi. Saizi tumefanya uzio. Uzio sana sana ndio tumetengeneza Kenya hii.
Nini?
Uzio, fence.
Aha, aha.
Tumefanya uzio mingi kutumia hivi vigingi vyetu vya plastiki.
Aha.
Na saizi tuweza sema tumetengeneza vikingi kama 26,000 mpaka leo tangu tuanze.
Ngoja nimwelezee mtazamaji baadhi ya mambo ambayo mnaofanya. Mtazamaji, hii ndio inatumiwa kama mbao, na unapoidunga msumari, mshaidunga msumari mkaangalia udhibiti wake, nguvu yake ikoje.
Ndio, hata waweza ona hapa msumari umedungwa.
Aha. Simamisha tu kigingi. Hiki ni kigingi ambacho unaweza tumia kama unataka kuweka ua ama waya zile unataka kupitisha nyumbani kwako.
Ndio. Ndio.
Na misumari yake ikoje?
Hii ni msumari ya kawaida ambao waingia kwa mbao, na vile waweza ona imepigiliwa kama mbao.
Aha. Aha. Ndio, ndio, ndio. Na ili shimo la kupitisha waya kama unataka kupitisha.
Kama utakupitisha waya waweza pitisha hapo, hiyo tutakutobolea, na kama utakutumia msumari utapigilia tu.
Aha. Aha. Kwa mjenzi ambaye labda angependa kupata huduma zenu hivi sasa, je, mnachukua viwango vya kama ni mbao mita ngapi ama futi ngapi na mnaweza kumtengenezea kama hizi?
Ndio tuweza tengeneza hivyo. Futi twazitengeneza, ndio nakwambia refu kabisa yaweza pata futi 16.
16. Ndio, ndio.
Lakini ufupi yaweza katwa katwa kwa vile mjenzi anavyotaka.
Aha.
Alafu upana wake waweza pata, hii ni inchi 3.
Ndio.
Kuna inchi 3, tuna inchi 4 na inchi 6.
Aha.
Hiyo ni kwa hii plank ya mbao.
Aha.
Kwa hiki kigingi tuna inchi 3 kama vile waweza ona, tuna inchi 4.
Aha. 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 Aha.
Inchi 4 ndio tutumia kwa kujenga zizi la ng'ombe ama kutengeneza ua pahali ambapo tuna wanyama pori.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Ukitaka Kubwa kuliko hiyo weza pata nchi tano. Nchi tano ndio imetumika barabarani. Najua ukiendesha gari lako weza ona hizi vikingi ambavyo vimepakwa rangi ya nyeupe nyeusi na nyeupe.
Ndio. Nyeusi na nyeupe. Ndio, ndio.
Hivyo pia ni plastiki.
Munatengeneza hivyo pia nyinyi?
Ndio.
Na ni vifaa gani ama ni mambo gani ambayo mnatumia? Maanake hapa nikiangalia naona kuna mpaka nyaya hizi cable.
Ndio.
Hizi ni cables, si ndio?
Ndio.
Ambazo labda ni za kupitisha mawasiliano kama ya simu ama ya internet vile.
Sisi hizi cable pia hutumika ni vya plastiki kwa sababu kwa mfano kiwanda cha East Africa Cables hutupa kama tani 3 kwa wiki
Ndio. Kama takataka.
kama takataka.
Aha.
Sasa sisi huokota kutoka kwao, yaja kiwandani, yasiagwa, alafu yatumika kutengeneza hizi.
Ehe. Ehe. Aha. Na tani zenyewe mnauziwa ama mnapewa tu bure, at least hata nyinyi pia muweze kujisimamia katika shughuli hii?
Wengine wanatupa, wengine wanatuuzia.
Ehe. Aha. Hao ni East African Cable. Kuna watu wengine ambao pia labda huwatafuta kuwapa taka kama hizo.
Ndio, tuko na hivi kampuni vya huduma ya magari, Banson Travel, Carlson Wagonlit.
Aha.
Hao hutupa chupa vyao vya maji vya plastiki ambao watu wao wametumia au zileta katika kiwanda chetu, alafu pia tunazisaga.
Aha. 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 Aha.
Ndio.
Safi mtazamaji, basi kabla ya kwenda mapumziko, ningependa tu nikuelezee kwamba hizi ndio vifaa ama hivi ndivyo vifaa ambavyo vinavyotumika na kikundi hiki cha vijana ambao wana shirika lao ambalo linajumuisha vijana karibu ya 250 kupitia vikundi 15 ambavyo wameweza kuwachukua, wanakusanya takataka na ni takataka za plastiki hapa ambazo zinafanyiwa ubunifu wa kisasa na kutoa vifaa kama hivi. Kuna tiles hapa zile za kujengea nyumba, amini usiamini mtazamaji, ni plastiki hii. Na tukirudi tutakuja angalia pia bei yake na iwapo labda mumeanzisha soko ya vitu kama hivi na wapi wanaweza patikana.
Ndio.
Ni plastiki mtazamaji, na kwa yule ambaye anayefahamu mambo kama haya, kwanza kabisa hivi vinadumu kwa muda mrefu. Kweli urongo?
Ndio.
Umetuambia miaka 40 50, na kando na hivyo pia unakuwa si mwenye kuchafua mazingira vile bila shaka.
40 50. Ndio.
Na yale ambao baadhi ya mazingira ambayo yamechafuka, mnachukua uchafu ule, mnaugeuza, mnatoa vitu kama hivyo ambavyo vinatumika nyumbani.
Ndio.
Mtazamaji, hivi ndivyo vitu vijana hawa wanatengeneza. Tutarudi tuje tuangalie soko lake likoje na pia tupate mtazamo wake katika masuala ya mazingira ambayo tulioko nayo, mambo ya usafi na kuhusiana na namna ambavyo matumizi yanavyopatikana ya vitu ambavyo vimekuwa ni takataka, kwa mfano plastiki kama ambazo wamezitengenezea. Katika siku zijazo tunaelekea vipi kama taifa? Je, wao watashirikishwa vipi na serikali ama asasi zilizoko katika kubadilisha uchafu na kuwa vitu vya matumizi? Kwa mfano taili hii kwa wale ambao wanaojenga, basi hii ni habari njema. Naendelea kutazama kipindi hiki ama makala haya ya Jukwaa la KTN katika jioni hii ya Alhamisi, ambapo hapa jijini Nairobi hivi sasa mvua inanyesha kunyesha aisee. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na mahojiano yetu na pia tupate kusikia kutoka kwa kijana huyu katika siku zijazo wanatarajia kuwa katika sehemu gani ya taifa hili na kuendeleza vitu kama hivi. Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.